Alhamdulillah, wahenga wanakuambia aibu utaona wewe.
Eh. Wahenga gani? Sio msemo wa wahenga bwana.
Wahenga wa kizazi kipya hicho.
Eh.
Kwambia aibu utaona wewe. Unajua kwenye maisha Diego, usitoe nafasi kubwa ya moyo wako kuumia, kwa sababu maisha ni mafupi na we live once.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufurahi, furahi.
Mm. Mm.
Unajua mimi ndani ya misimu minne mfululizo, msimu wa kwanza sikubeba kombe, Yanga alikuwa bingwa, nikaumia sana moyo.
Mm. Ndio. Mm.
Msimu wa pili Yanga alikuwa bingwa, sikubeba kombe.
Mm. Ndio.
Msimu wa tatu Yanga alikuwa bingwa, sikubeba kombe.
Eh. Mm.
Moyo wangu sehemu ya maumivu ikajaa. Nikaona kwa nini nateseka, nikaenda kuwaomba. Nashukuru msimu ule makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji, miongoni mwa viongozi bora kabisa kuwahi kutokea nchini kwetu katika mpira, akatoa go ahead Mchome aje abebe kombe, na nashukuru nililibeba.
Mm. Mm. Mm.
Msimu huu president mwenyewe kanishika mkono. Unaona tangu sijabadili.
Unajua msimu uliopita kwenye paredi ulikuwepo.
Nilikuwepo of course, na I wish tawaomba tena msimu huu tena niwepo.
Mm. Kwa nini huwa unaomba?
Naomba.
Eh.
Naomba. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa.
Eh.
Wanadhani zile segment kwamba labda wenyewe viongozi wa Yanga ndo mimi naomba kwa sababu unaona kwa mfano jana pale getini alikuwa haruhusiwi kuingia mtu.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ambaye si mhusika wa mule ndani baada ya Yanga kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kuna mazingira tuna force sisi kama mashabiki tukatengeneze rekodi zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliforce. Na ukiangalia ile video mwanzoni kuna kama maongezi nilikuwa naongea na engineer. Watu wakawa hawajui naongea pale namuomba.
Mm.
Unaomba ukatengeneze rekodi yako.
Mbona inaonekana mbona huwa inaonekana kwamba kuna ajenda unazisukuma na sio kwamba wewe unaomba, bali ni maelekezo kutoka kwao wao wenyewe.
Hapana, hamna ajenda yoyote. Tena ngoja nitumie fursa hii kuongea na mashabiki zetu na wadau wa mpira kwamba hakuna ajenda yoyote ambayo Yanga wanaipanga, kwa sababu unajua Yanga wana watu wao.
Mm. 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 Mchome unatumika.
Hapana, Yanga wana watu wao. Yanga, just imagine
Unatumika Mchome. Katika watu wa Yanga wewe umo.
kwamba mimi kuwa Yanga.
Si umesema Yanga wana watu wao?
Yanga wana ngoja nikwambie, kwa mfano nakwambia Yanga wana watu wao kivipi?
Na katika watu wao Mchome umo bwana. Eh.
Yanga yupo Ally Kamwe, yupo Privadinho, yupo Godi Yanga, yupo Kevo.
Mm. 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 Mm.
Wale wote ni most powerful people on football.
Mm.
Wana uwezo wa kupush ajenda za Yanga zikaenda.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mimi mwanangu najipenyeza penyeza tu ndani yao. Tena mi nani?
Mm.
Mi nani? Mi shabiki mdogo sana. Shabiki mdogo sana katika mpira wetu.
Mm. Ah, ah.
Yaani shabiki naweza kusema mimi ni kachawa kadogo sana.
Na kwa kauli yako umesema kuanzia sasa we ni chawa.
President wa engineer. Unajua engineer bana, nilichofuatilia engineer hana chawa.
Mm.
Engineer Hersi hana chawa. Nimejaribu kugoogle kaona engineer ana chawa kweli hana. Unajua mwanangu, wewe nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Yaani kuwa karibu na engineer kuna vitu vingi sana unajifunza. Unajua engineer ndo amekuja kubadili mpira wa Tanzania.
Mm.
Yaani yale masuala ya bingwa mara nne, si bingwa ikieneza mara nne unamwachia mwenzio, engineer akabadilisha.
Mm.
Sasa hivi bingwa ni mtu mwenye uwezo.
Na kwa sasa mwenye uwezo ni nani?
Da Young Africans kwanza nitumie fursa hii kwa
Sio timu yenye Libasse Gueye.
hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Chama.
Ingekuwa ni fedheha ya mpira wa Tanzania kama Yanga angekosa ubingwa.
Mm.
Ingekuwa ni aibu.
Na ndio msimu ambao Chama Yanga imekuwa mbovu.
Hapana, Yanga sio mbovu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Msimu wa mwaka jana Yanga alichukua ubingwa tofauti hizo zilikuwa alama 2 mechi ya mwisho tukafungwa ikiwa alama 5.
Mm. Mm. Mm.
Msimu huu amechukua ubingwa tofauti alama 2.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Yanga sio kwamba Yanga ni mbovu.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Yanga sio mbaya, ni mbovu kwa kigezo gani? Yaani wewe unasema Yanga mbovu kwa kigezo gani? Ananiambia okay fine. Football is the numbers, si ndio?
Mm. Mm.
Twende kwenye namba. Tuseme labda Libasse Gueye.
Mm.
Umeelewa? Aya, Libasse Gueye ana goli ngapi?
Sasa katika msimu ambao tuseme Simba imeonekana kama ndo ilikuwa nafasi yao ya kulitoa kombe ni msimu huu.
Hapana, mimi kwangu nakataa. Msimu ambao Simba tulikuwa tuna nafasi ya kulitoa kombe ni msimu wa mwaka jana.
Mm.
Yaani sisi mwaka jana ndo tumewakabidhi Yanga ubingwa. Tumeenda pale kwenye game ya Simba na Yanga, dabi ya mwisho unaenda kuamua bingwa nani. Yanga iko kileleni kwa alama 2, yani kiasi kwamba Simba tukishinda ubingwa wetu. Ule ndio kwa msimu ambao Simba tuna nafasi ya kuwa mabingwa. Lakini huwezi amini tukawakabidhi ubingwa wenyewe, haya chukueni. Yanga wafanyaje? Tumepigwa game ya mwisho na waamuzi wa kutoka wapi? Watanzania wale, sio kutoka nje. Kwa hiyo tuache kulalamika, yani tuache kulialia.
Okay. Sawa, Bwana Mchome, mara zote huwa tunakutana kutamatisha msimu.
Yeah, of course.
Si ndio?
Yeah.
Na sasa hivi tumekutana pia kutamatisha msimu.
Yeah.
Binafsi katika mashabiki ambao wamenyooshewa vidole sana ni pamoja na wewe Mchome.
Yeah, nakubali.
Nikuulize swali la msingi sana.
Uliza, mimi nimekuja leo kujibu maswali ya Watanzania na wewe ndio mwakilishi wao.
Si ndio? Sawa. Sawa.
Yeah.
Ninayoyauliza hapa nayauliza kwa niaba ya mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba, Yanga na vilabu vingine.
Yeah, of course.
Si ndio? Nimewahi kukutazama mara kadhaa ukiwa unalalamika kwamba semaji wa timu yako pendwa unaishabikia Simba Sports Club kwamba anakufungia vioo.
Yeah. Yeah, of course, of course.
Uhakika wa hili limekaaje hasa?
Unajua msemaji bwana amekuwa na tabia moja. Yaani zile mara nyingi media anazofanya nazo waga anawapigia simu anawazuia wasinioji. Na sio mimi, ni mashabiki tu wengi wale ambao wamenyoka. Yaani ambao wanasema kwamba white white black black. Unajua nikwambie kitu, yaani ni msemaji mzuri sana. Lakini kuna vitu anakosea. Tuache mashabiki tutoe maoni yetu.
Kwenye eneo lake la usemaji
hatuhusiani na yeye. Yaani sisi hatumgusi. Wewe ni msemaji wa klabu, wewe ni mtoa ripoti, wewe ni mwajiriwa.
Kwenye eneo lake la usemaji unaona analitendea haki anavyoizungumzia klabu yako?
Somehow anajitahidi.
Unaweza ukamrank vipi kwa wasemaji Bongo hapa?
Anashika namba 3.
Wa kwanza akiwa nani?
Wa kwanza Ally Kamwe, wa pili Masanza, alafu wa tatu yeye. Yeah. By professional kabisa. Hata kimafanikio. Wa kwanza Ally Kamwe, wa pili Masanza, wa tatu yeye. Kimafanikio.
Yaani mafanikio yapi unayozungumzia wewe?
Msemaji, mafanikio sio ya hela. Mafanikio tunayomaanisha sisi, je, kwenye uajiriwa wako una mafanikio gani katika kazi yako?
Msemaji hachezi mpira unajua.
No, msemaji ni sehemu muhimu, ile ni idara ya habari. Ile ni idara ya habari, ndo kiini cha timu, idara ya habari.
Sawa. Hapo kwa semaji ni wewe tu ama kuna wengine?
Wengi tu hawamkubali, wengi sana.
Unawafahamu? Yaani unawafahamu ambao mmefungiwa vioo unasema?
Mpaka sasa hivi tuko kama watu watano hivi.
Nani nani wengine?
Kuna Mchome amefungiwa, kuna Mzee Saidi, kuna Mwarabu wa Simba yule alisema Iliza kwa nini tunapewa used? Naye kaambiwa siojiwe. Kafungiwa kaka. Yaani mtu mpigania timu unaambiwa wewe usiongee. Msimpe airtime.
Umetaja watatu, kuna wengine?
Haya, kuna mwingine anaitwa Pacha Simba, wanne. Kama watano hivi.
Si hatari hiyo?
Sio kidogo, hatari kubwa, kwa sababu Watanzania wanataka wapate taarifa.
Amuoni kwamba mnachokifanya sio sawa, ndo maana klabu yenu wenyewe ndio viongozi wa klabu yenu ndio wanahusika kufungia.
Si hatufungiwi na viongozi. Ahmed Ally mimi sio kiongozi wangu.
Ahmed ni kiongozi.
Sio kiongozi wangu.
Ni kiongozi yule.
Mimi kwangu sio kiongozi.
Si ni meneja wa habari na mawasiliano.
yule ni Mwajiriwa pale,
ni kiongozi ndani ya Simba.
Hapana, sio kiongozi. Mimi kwangu sio kiongozi.
Huo viongozi unawatambua ni kina nani?
Ni Murtaza Mangungu. Wajumbe wa bodi, wale ndio viongozi.
Kwa Ahmed
ni mwajiriwa. Ahmed Ally mwajiriwa kama walivyoajiriwa wengine. Hey. Na bro, ngoja nikwambie kitu. Mimi Mchome Mapovu naongea leo kwa mara nyingine. Ahmed Ally hadi anaondoka Simba hawezi ubingwa wa ligi kuu.
Kwani ataondoka lini?
Nimesikia sikia kuna uwezekano wakamnyoa muda wote.
Hizo taarifa unajua zipo tangu anaingia Simba.
Hapana, lakini msimu huu unaona ziko serious.
Na hatuoni utekelezaji wake.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, zile yeye anafanya kazi idara ya habari. Maana na kuna taarifa nyingi za Simba zinavunja vuja. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuulizwa lazima awe yeye idara ya habari.
Lakini yeye sio peke yake ambaye anaweza anapigisha shoti.
Idara ya habari Ngoja nikwambie, yeye ndio kiongozi wa idara ya habari.
Sawa.
Kwa hiyo ikitokea
eneo lake analitendea haki.
taarifa ya Simba lazima ujue kwanza yeye. Bana vipi? Kwa sababu
na inawezekana hiyo taarifa ikiwa imetoka nje bila kufika kwa.
Basi ndio maana ameendelea kuwepo hadi sasa hivi. Lakini mimi mwenyewe I wish hamna taarifa itakayonifurahisha kama Ahmed Ally kuondoka Simba.
Kabisa.
Wallahi nitafurahi. Tena siku hiyo natoa nadhiri nitakula hata ugali chini. Chukua ugali chini, naweka ugali chini natoweza na mchanga na kula siku Ahmed Ally atakaondoka.
Una roho ngumu sana.
Sana, simpendi mimi lakini.
Kabisa.
Wallahi hayupo.
Yaani MCHOME hiyo tuite ni chuki au?
Yaani ni miongoni mwa watu wanaopelekea Simba tusiwe bingwa.
Anahusika vipi? Nimekueleza kwamba msemaji yeye hachezi mpira.
Ngoja nikwambie, Nakupa mfano. Kipindi Manara yuko Simba, sasa hivi ambaye ni mheshimiwa diwani. Simba tulikuwa mabingwa. Unajua kwa nini? Manara alikuwa anatumia muda mwingi sana kuongea na wachezaji kuliko mashabiki. Alikuwa anafanya hamasa ya wachezaji, anaenda kwenye dressing room, utamwona Manara yupo kwenye mazoezi ya wachezaji, anaongea na timu, anawahamasisha tukapambana. Na inshallah tulifanikiwa kuwa mabingwa. Lakini alipoondoka tu Manara na ubingwa
Nehi,
kaja mwanaume engineer pale akamwambia tulia. Unajua nikwambie kitu? Nimsifie kwanza Engineer Hersi. Unajua engineer,
na umesema rasmi kwamba wewe ndo chawa wake.
Kwani chawa si mtu ambaye unamuappreciate? Maana ya chawa Yaani ukisikia mtu anasema chawa wake, maana ni mtu ambaye unayemkubali.
Umeleta tafsiri yako sasa.
Ndio maana ya chawa. Engineer Hersi ni kiongozi ambaye anapigania alama tatu ya club. Unajua Diego, kwa mfano tunafanya hapa interview Salamba kakaa hapo. Yaani kuna venye userious unakuwa nao kwamba tayari bosi ananitazama. Umeelewa? Kwa hiyo engineer anapigania alama tatu. Engineer ni mfia timu. Engineer anaachaga kazi zake, anasafiri na timu. Mwanangu, kama mbeba mabegi au kama mfanya mazoezi au kama team manager au team kit manager, anatembea na timu. Timu iende, unaweza kushangaa kuna ratiba, unashangaa timu iko Ruangwa, wiki ijayo iko Dodoma, wiki ijayo iko Mwanza. Engineer anaacha shughuli zake, anasafiri na timu. Umeelewa vizuri? Pale anaenda kutafuta alama
tatu.
Zile alama tatu anazozikusanya ndo zinapelekea Yanga kuwa bingwa. Yanga akiwa bingwa, Diego, utalia na nani? Na waamuzi. Kwa sababu engineer labda yupo Kaitaba au engineer yupo CCM Kirumba juu. Anaangalia game. Anaangalia sehemu gani kwenye timu yangu kuna madhaifu. Half time anatuma message. Jamani, naona kama namba 8 inalega lega, ongeeni naye bana bosi huyo. Nani? Bosi. Bana, naona kama namba 6 haichezi vizuri, labda Duke Abuya. Duke, kuna message kutoka kwa bosi hapa, kaishuhudia. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga itakuwa bingwa hadi wachoke. Kwa sababu sisi hatuna viongozi wenye umoja na mshikamano. Leo hii ukiangalia Simba ni msimu huu viongozi wamecharurana, kuitana wengine wana afya ya akili, sio wengine hivi. Umeelewa vizuri? Hii kitu sio nzuri. Ukimsikiliza labda kiongozi wangu huyu anaongea hivi, huyu anaongea vingine. Yanga anaongea lugha moja. Ukimuuliza GSM anakuambia Yanga bingwa. Engineer ubingwa, ukija kwa Arafati ubingwa, ukija kwa wajumbe wa bodi ubingwa. Kwa wanaongea lugha moja. Na ni kitu ambacho mimi I wish hata kwenye timu yangu kingekuwepo. Umoja.
Bwana MCHOME.
Naam.
Kuna jambo hapa kidogo limeleta changamoto.
Jambo gani tena?
Unajua wakati Pacome anachezewa ile rafu mbaya, si ndio? Mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wasio waungwana, wao wameonekana kufurahishwa na hilo tukio.
Yeah, of course.
Na wote Pointi yao wanamrejea MCHOME. MCHOME wakati Chama ameumia, MCHOME alifurahi, akaenda aliweka wazi kwamba anatamani hata ingekuwa zaidi.
Alifurahi. Na ngoja niweke wazi tena,
Hivyo inaonyesha kwamba wewe si miongoni mwa mashabiki wa ungwana kwenye soka.
kama ile injury aloipata Pacome angeipata Chama, yani leo tuna sherehe, yani leo ningepika ubwabwa, unanielewa vizuri, ningelisha mtaa, ningetafuta hata sehemu ya watoto yatima nikaenda kutoa sadaka.
Kabisa. Furahia mtu anavunjika.
Chama so mtu, Chama.
Kwa nini sasa?
Unajua Chama, Clatous Chota Chama, kwangu mimi MCHOME kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao
Na ni mchezaji wa timu yako na amekuwa akichangia matokeo chanya kwenye timu yako.
matokeo gani kachangia? Katusaidia nini Chama?
Unajua Simba imeanza kufufuka baada ya yeye kurejea
Simba hatujawahi kufa Diego.
katikati ya msimu pale, baada ya Chama kurejea Msimbazi, nafasi zikaanza kutengenezwa zaidi.
Simba ni kubwa kuliko Chama kaka. Kabla yake ametukuta sisi tuko nafasi ya pili, Chama alikuja kutukuta tuko nafasi ya tatu. Chama kaja Simba, Simba tuko nafasi ya pili Diego. Nisikilize mimi. Chama kaja Simba, kaikuta Simba iko nafasi ya pili hadi tunamaliza msimu.
Kwa nini usherehekee mchezaji kupata?
Sio mchezaji, Chama.
Una shida gani na Chama?
Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza mimi naona kama wanatuumiza Simba. Wanatuumiza.
Kivipi?
Nakupa mfano, msimu wa mwaka jana kipindi Chama hayupo, Simba tumeenda kucheza fainali ya shirikisho. Simba tumetoa top scorer. Ni namba ile ile anaocheza Chama, namba 10. Jean Charles Ahoua amekuwa top scorer kwenye namba anaocheza Chama. Tafsiri yake ni nini? Kuna watu wana michango mikubwa zaidi yake. Umeelewa? Chama kaja Simba, jumlisha na goli alizotoka nazo Singida, ana goli 8. Sio, unanifahamu hapo? Chama kasababisha Simba hatuna top scorer. Sio, unanielewa? Hatuna Simba, hatuna mchezaji aliyefika goli 10 msimu huu. Msimu ambao Chama hayupo mwaka jana, Simba tulikuwa tuna wachezaji watatu wamevuka goli 10. Tulikuwa tuna striker mrefu kuliko goli.
Mukwala.
Mukwala. Tulikuwa tuna Ateba Mbida. Tulikuwa tuna Jean Charles Ahoua. Wao walikuwa na goli 10 plus. Lakini leo hii Chama karudi Simba, hatuna top scorer, hatuna mchezaji bora wa mwezi. Hatuna mchezaji bora wa mwezi. Haya, hatuna MVP, hatuna kombe la maana ambalo linaweza likaingia kwenye rekodi, hatuna. Ukisikia Yanga bingwa mara 31, kombe la CRDB halimo. Yaani Yanga wakisema chukua makombe madogo madogo hayo wajumlishwa na makombe karibia 300. Sio, umeelewa?
Sahi.
Ina maana makombe yanayoingia kwenye rekodi CRDB halimo. Kwa hiyo Clatous Chota Chama miongoni mwa vitu vya kufurahi mimi akiondoka Simba, kwa sababu tutapata mwingine. Hivi unajua, nakupa mfano mdogo. Unamwona Maestro Faisal Salum Fei Toto. Chama akiwa Simba, Fei aji. Aji. Miongoni mwa sababu za Fei kutokuja Simba ni Chama.
Kwa nini?
Fahari wawili hawakai zizi moja, shekhe. Fahari wawili hawakai zizi moja.
Unaona ni rahisi kwa Fei kwenda Simba au kurejea Yanga?
Yaani kwa sasa Fei ni rahisi kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Kwa sababu gani? Chama yuko pale. Yanga sasa hivi hawana namba 10 ya uhakika. Yaani ile natural namba 10 nani pale?
Sasa kwa nini uweke chuki?
Chama anatuchelewesha. Chama anatukwamisha. Unajua kuna vitu vidogo Diego, ukitumia tu ufahamu wa kawaida unaona kiasi gani Chama amekuwa mwiba. Chama tayari ana umri wa miaka 35. Ule ni umri wa Dinkliz. Mchezaji anakuwa kwenye miaka almost 10 na ngapi, 12 hadi 20, ule ni umri wa kukua, kiwango kinakuwa.
20 hadi 25 ana maintain. Sawa? 28 kwenda huko juu anaanza kushuka kiwango mdogo. Na ndio maana mchezaji akifikisha miaka kuanzia 28 anaandamwa na injury, kiwango chake kinashuka. Wapo watu watakuja na mifano, mbona Messi hashuki? Yule ni mzungu bwana. Ile ni klasi nyingine. Clatous Chota Chama ana miaka 35 ya mpira. Ukimwangalia sura unasema sura inaongea.
Sasa MCHOME, kwenye hilo uone tunazidi kutengeneza janga kwa watu wa mpira kuanza kuombeana mabaya wafiki wachezaji, na yanapowafika wachezaji hao wanaona mashabiki wanasherehekea wao kupata majeraha.
Chama mwenyewe Chama kipindi yuko Yanga, mi kipindi nanyanyua kombe ni miongoni mwa watu ambao walinishika miguu nisianguke.
Wakati mpo kwenye basi la Yanga.
Kwenye basi la Yanga Ubingwa alinishika mguu Chama na Mwamnyeto.
mnasherehekea ubingwa.
MCHOME simama unyanyue kombe. Chama sio mtu mbaya, nisikilize, lakini linapokuja swala la Simba yangu mimi niko tayari kugombana na kila mtu. Chama sio mtu. Chama alinishika mguu nisianguke.
Hapo wote mkiwa Yanga?
Hapana, wote tukiwa tunasherehekea ubingwa wa Yanga.
Yeye akiwa Yanga,
yeye akiwa Yanga, mimi nikiwa Simba nasherehekea ubingwa wa Yanga. Lakini linapokuja swala la Simba yangu hatuelewani. Clatous Chota Chama akiondoka Simba ni miongoni mwa hatua ya mafanikio kubwa tuliwahi kuipiga. Na kiongozi wa Simba atakayempa mkataba, mimi kwangu ni adui
kabisa.
Na ningekuwa na mamlaka ya kupiga kura au kampeni, ningemfanyia kampeni kiongozi huyo asichaguliwe tena. Hatutaki mema. Chama wa nini we?
Nini kimekwamisha Simba kutoa ubingwa?
Ni management. Management.
Management unajumuisha viongozi.
Viongozi.
Viongozi wapi ambao wameichomesha Simba kutoa ubingwa?
Ni kuanzia ngazi za juu. Unajua wewe nikwambie kitu?
Ya, mimi sitaki ugeneralize. Mimi nataka uniambie bwana kiongozi yule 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 hawa hapa.
Mimi unajua kwa nini na generalize? Kwa sababu unaweza kumtaja Mangungu. Mangungu akwambia unanionea, sio mimi, mimi si sajili.
Lakini yumo hayumo?
Yumo.
Kwa waliochomesha.
Yumo, yani miongoni mwa watu waliopelekea sisi Simba tunakosa ubingwa, Mangungu yumo. Yeye sio mwenyekiti wa timu.
Mwingine
anayefuata Mo tajiri, yuko bize sana.
Lakini anatoa hela.
Anatoa ndio, lakini sasa yuko bize.
Kazi yake ya kutoa hela.
Sawa, yuko bize. Haya, amemweka mzee wangu Magoli pale, lakini bado hawatoshi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Engineer Hersi ni miongoni mwa viongozi vijana ambao wanaendana na mpira wa sasa unavyotaka. Ukikutana engineer anavyoongea na wachezaji, anafanya nao mazoezi sometime. Yaani kuna familia inakuwepo. Umeelewa vizuri? Pale inabidi tupate viongozi vijana wanaoendana na spidi ya karne ya 21.
Okay.
Kiongozi ambaye anaweza akamwona MCHOME ana hoja akamsikiliza, sio kumchukia. Viongozi ndio shida. Alafu kitu kingine, usajili. Simba mara zote ya dirisha dogo inakuwaga ya moto. Unaona msimu mwaka jana waleta kina Mpanzu dirisha dogo, Simba ikawa hivi. Simba ishikiki, Yanga bingwa. Msimu huu tena Simba dirisha dogo amekuja kina Libasi hivi. Msimu ukianza kikosi kinapuruliwa bro. Una pruni kikosi. Una pruni kikosi. Huwezi kuwa bingwa kwa staili hiyo.
Huwezi kuwa bingwa kwa staili hiyo. Sasa MCHOME, mimi kuna jambo nataka nikukumbushe wakati msimu unaanza.
Na Ndio.
Msimu huu ni moto, ni moto, ni moto.
Mzee wangu bana.
Tumeuona moto?
Moto tumeuona.
Umewakia wapi?
Kwetu. Kwani moto hujauona? Au subiria lije lipigwe lisonge pale Msimbazi. Wamelala, wamelala. Huo ndo moto, utauona.
Jumamosi kwenye paredi.
Basi limeshafika.
Basi litafika tu. Yanga wana shida, wanatajiri.
Hiyo kauli inakukumbusha nini haswa au nini kinakuja kichwani ukisikia?
Ilikuwa ni kauli ya kishujaa, kauli ya kupambana. Nadhani kuna vitu ndani yao vimewaangusha wenyewe. Unajua, ngoja nikwambie tu kitu. Simba tukikubali kusajili mchezaji wa dola 500,000, dola 700,000, tunatoboa kabisa.
Kabisa.
Allan Okello ana goli 14. Usajili wake umesikia dola ngapi? 400,000 na yaani ni bilioni kasoro.
Na nyie si ndo mlienda kutangulia?
Na tulienda tukapewa lile dau tukakimbia. Umeona shida?
Okay.
Lakini leo hii Allan Okello ana goli 14. Katika zile goli 14 ameichangia timu kuchukua ubingwa. Kwa sababu kuna mechi inaisha Allan Okello amepiga goli 3. Hat-trick ya kwanza ile mechi iliisha na goli 3. Kwa hiyo tukubali tu tuingie sokoni, tusajili wachezaji wazuri, viongozi waache kuvutana wao kwa wao, kushikana mashati huyu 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 huyu. Tuwe tuna lugha moja, Simba bingwa, Simba bingwa, Simba bingwa, inawezekana.
Simba bingwa. Hiyo kauli ya huyu anamuita Simba pia. Lakini huyu Simba yeye yupo upande wa Jangwani.
Yeah, of course. Yani
Gharib Said Mohamed.
jamani, mimi nikwambie tu kitu. GSM alikuwa anamsema ni Simba?
Jina lake. Jina lake ukiwa karibu hivi sikio wanamuita Simba. Sio Simba wanamaanisha kwamba shabiki wa Simba, lakini ni kama unavyoona huyu msanii mkubwa wanavyomuita Simba, si ndio?
Yeah, of course.
Basi na yeye hilo jina anakuwa analitumia pia.
Ila ngoja niseme tu kweli, Yanga akiwa bingwa mimi nafurahi kuliko Simba akiwa bingwa.
Kwa hiyo mateso yaendelee.
Yaani ubingwa wa Yanga unanifurahisha vibaya mno kuliko ubingwa wa Simba.
Kwa nini?
Na enjoy. Yaani unajua, ngoja nikwambie, Yanga wana ile familia.
Hautaki Simba mfanye paredi mkiwa
Hamna, tutatia tu aibu.
na nyie mpite nalo basi lenu Jangwani?
Na Simba mapicha.
Kwanza mtapita na basi au mtapita na
Kenta la maji. Yanga akiwa bingwa kuna raha ambayo mimi naipata. Kwanza wananithamini, wananitambua mimi kama mtani wao. Yanga wananitambua mimi shabiki wa Simba lialia.
Kabisa.
Na ndio maana mimi nikienda pale wananipa kipaumbele kama shabiki wa Simba.
Okay.
Unajua ukaona favor nazipata, si MCHOME anaingia, napewa kama shabiki wa Simba. Yaani mimi ni mwakilishi wa mashabiki wa Simba pale Jangwani.
Okay. Ukimtazama sasa hivi ukipata nafasi ukimtazama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, si ndio?
Yeah.
Unapata lipi la kuwashauri wachezaji wa Simba kwa wale ambao wanatamani kushinda ubingwa?
Niwaambie waende Yanga. Unajua Zimbwe kuna uwezekano hadi anastaafu asingevaa ubingwa. Na kama unavyojua huenda msimu angekuwa analia tena. Unajua Simba ilikuwa ikikosa ubingwa Zimbwe analia au anakosa furaha. Waende Yanga. Clatous Chota Chama ameenda Yanga, amevaa medali, ameshika kombe la NBC. Ndio mchezaji wa Simba pekee aliyelishika kombe la NBC. Na amelishikia wapi? Yanga. Ni washauri wachezaji wa Simba. Kina Libasse Gueye, akina Elie Mpanzu. Itakuwa ni heshima mkiondoka Tanzania na kombe lenu mmelishika. Mnaenda kutoa historia gani? Unaenda kutengeneza rekodi ya medali ya Mapinduzi. Inabidi upate medali ya NBC, ligi kuu, na timu pekee ina uwezo wa kutimiza ndoto zenu ni Young Africans. Libasse Gueye, Anicet Oura, unakuja kuna huyu Mpanzu.
Okay.
Waende wakatimize ndoto ya kukamata kombe la ligi kuu. Wallahi mimi na pia wale wachezaji hadi wanaondoka Simba, kama watajikuta vichwa ngumu hawatolibeba lile kombe.
Okay.
Yaani Simba tumekuwa watia moyo kwamba tutalibeba kesho, tutalibeba kesho, msimu ujao, msimu ujao. Yanga kachukua ubingwa mara 5 kwenye Simba ambayo tuna strong financial muscles. Tuna uchumi ulio imara. Azam ina uchumi imara. Singida ina uchumi imara. Ligi yetu thamani imepanda. Vilabu vina hela.
Zile zama za wachezaji kulia mishahara hamna, Yanga anapenyeza hapo, anakuja kuwa bingwa. Sio kazi rahisi Diego. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anastahili pongezi. Na kama Yanga amechukua ubingwa mara hizi 5 mfululizo, basi amini usiamini, Yanga anaenda kutengeneza rekodi yake ya kuwa bingwa mara 10. Kabisa.
Unaliona likitimia.
Why not? Why not? Timu ina umoja na mshikamano. Ile kauli ya engineer ndio kauli ya Ally Kamwe. Yaani msemaji na engineer na rais wa timu wanaongea kauli moja. Yaani ukimsikiza Ally Kamwe anavyoongea, ukimsikiza engineer, yaani utasema wamekaa kwenye mfuko mmoja tumboni huko. Wanaongea lugha. Kwa nini? Kama ameweza Yanga kuchukua ubingwa msimu huu, anachukua mara 5 mfululizo. Yanga amepata sare mara 3 back to back. Mba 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 mba. Kasare na Simba, kafata Mtibwa, kafata nani? Back to back. Na kaja kuwa bingwa.
Sawa, MCHOME. Mimi tumekuwa na muda mrefu tukizungumza. Nishukuru kwa wakati wako, lakini nataka tumalize hivi. Msimu huu unasherehekea ubingwa pamoja na Yanga.
Of course.
Na umekiri kwamba huwa unafurahi zaidi Yanga ikichukua ubingwa, si ndio?
Yeah.
Ikikubidi upate nafasi ya kumkaribisha mtu mmoja kutoka Simba uje usherehekee naye ubingwa huo, unaweza ukamkaribisha nani?
Pale ambaye sio mshirikina, mimi naweza kukaribisha watu wawili, kama nafasi ya watu wawili. Pale bana nitamkaribisha Mandala. Mandala mdogo wangu amekuwa anapambana sana kwa ajili ya timu, lakini Mandala hajafungiwa.
Yeye hajafungiwa. Okay.
Kuna kipindi alikuwa anampiga pigaga Mangungu, oh Mangungu aondoke na nini, kipindi kile hajafungiwa. Mandala aje abebe kombe, alishike atoe gundu. Na mtu wa pili Ahmed Ally.
Na yeye aje anyanyue.
Yaani katika watu ambao kama wakihudhuria kwenye hizo sherehe nitafurahi maisha yangu yote.
Katika watu ambao hawataki kukosekana kwenye basi la Yanga la ubingwa,
Ahmed Ally. Kama furaha uipate nyumbani kwako, ruksa kuitafuta nyumba ya jirani.
Unadhani ni wakati sahihi wa Yanga kutoa mwaliko?
Wamwalike Yanga, wamwalike Ahmed Ally kwenye sherehe za ubingwa, aliguse kombe. Guys, miaka 5.
Hizi timu sio makabila.
Miaka 5 Ahmed Ally hajaligusa.
Watu wanahama dini.
Sio kuhama. Aombe tu jamani, naweza nikaondoka kwenye ajira.
Unajua kwa misimu kadhaa Jonas Mkude
kalishika.
Imebidi avuke ng'ambo kwenda Chama Israel Mwenda
Avuke, kalishike. kalishika. kalishika. Shabalala kalishika.
Bernard Morrison
kalishika. Ahmed Ally unakwama. Wallahi kia Mungu, kama atapuuzia ushauri wangu, Ahmed Ally hadi anaondoka Simba, lile kombe hatuligusa.
Okay.
Yanga ashachukua mara 5, na sheria ya kombe ukichukua mara 3 unaondoka nalo mazima. Yaani upewi feki. Kwa sababu wana tabia kwamba mara ya kwanza unapewa kopi original inarudi. Mara ya pili unapewa kopi original. Mara ya tatu unapewa original lote. Kwa Yanga na kombe original la NBC. Hii mara ya 5. Akichukua mara ya 6 anapewa tena kombe original la NBC. Anakuwa ametimiza mara 3 mara kwa 2, Yaani 3 3. Kwa hiyo mimi nikipewa nafasi ya watu waje,
ongea nao na kutazama,
tuungane nao kwenye ubingwa. Ahmed Ally na Mandala, tafadhali njoeni, mtakufa bila kushika lile kombe. Kama Mungu atawafikisha siku ya paredi, naomba viongozi wa Yanga kupitia uongozi wa Engineer Hersi wampe Ahmed Ally barua ya mwaliko rasmi kwenye paredi aje. Mimi naahidi kamera zote chini, hatorekodiwa Mimi nitakuwepo pale nasimamia hicho kitengo cha kurekodi.
kabisa.
Ahmed Ally hatorekodiwa, alishike angalau atoe mkosi. Unajua kuna mechi unaona wachezaji hawafungi, wanaingia golini washikashika javu hivi. Uelewi maana yake? Wanatoa mikosi.
Okay.
Hii Simba zetu tunakosa ubingwa. Ahmed Ally kalishike kombe. Akalishike pale. Sio kwa ubaya, sikulishika tu. Alafu alipapase papase, Arudi.
Na yeye aende akalinyanyue mitaa ya Msimbazi.
Hata kama atalinyanyulia Jangwani. Ila Ahmed Ally inabidi kwenye paredi za ubingwa uende ukashike kombe, utoe mikosi ili Simba na sisi tuweze kuwa bingwa siku moja.
Sawa, tunamaliza hivi. Kama msimu huu ilitoka kauli ya kishujaa, ni moto, ni moto, ni moto, na tujaona kombe la ligi, kauli gani itatoka mtawaamini viongozi?
Tunaanza upya.
Bwana, nilikuwa na MCHOME Mapo.